Na mtazamaji wa Jatu Talk TV, bado wanachama, wakulima, wawekezaji pia wanazidi kuingia kwenye ukumbi huu wa Rock City Mall, na kama nilivyokuambia, kwa hivi sasa nafasi yangu ni kuweza kuzungumza na wanachama mbalimbali pamoja na wawekezaji wa Jatu PLC. Niko na mzee wangu hapa, tufahamu kipi ambacho anacho katika siku ya leo. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Joel Stefano Maige, naishi hapa Mwanza, kata ya Nyakato, kitongoji cha Kangae.
Sawa sawa. Mzee wangu, wewe ni mwanachama wa Jatu PLC.
Mimi ni mwanachama wa Jatu PLC toka mwaka 2017 na niliingia hapo kwa ajili ya kupata manufaa ya ununuzi wa bidhaa za nyumbani. Ndiyo.
Sawa. Umenunua hisa za Jatu PLC za kiasi gani labda?
Nimenunua hisa za Jatu PLC kiasi ya hisa 100. Ndiyo, na nimeona kwamba hiyo ni fursa pekee ambayo inaweza kanisaidia mimi hata watoto wangu kwa kuacha kama urithi kwao.
Sawa sawa, lakini kuna hii fursa ya kuanza kulima kwa ekari moja peke yake ambapo ukiwa na hisa zako 10 tu unapata nafasi ya kuweza kulima. Hii fursa unaichukuliaje?
Hii ni fursa kubwa sana ambayo nadhani ningetoa wito kwa kila mwanahisa au mwanachama aikimbilie ili aweze kujikwamua katika mambo ya lishe na kipato pia katika familia yao.
Sawa, leo hapa mkurugenzi atatoa taarifa kuhusiana na matokeo ya mavuno katika msimu wa mwaka 2020 na 21. Unatarajia nini katika hili?
Natarajia kuona kwamba mavuno lazima yatakuwa yameongezeka na watu nadhani tayari sasa kuna baadhi ya wanachama wanahisa ambao wameshaanza kunufaika. Kwa hiyo itakuwa kivutio kwa wananchi wengi wa Tanzania kujiunga na mfumo huu wa Jatu PLC katika.
Asante sana, asante sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Nikuache ukaendelee na majukumu huko ndani kwenye mkutano.
Asante sana.
Asante sana kwa muda.